Swali ambalo watu wengi wanakuwa wananiuliza ni kwamba jinsi gani naweza kuzishinda ndoto za majini mahaba zikaniachia. So kitu cha kwanza cha kujua ni kwamba hakuna kitu kinaitwa ndoto za majini mahaba, ila kuna ndoto alafu kuna jini mahaba, alafu kuna ndoto ile inaenda inamfunua jini mahaba ambaye tayari yupo, ikiwa na maana kwamba kuna uwezekano pia wa mtu akawa na jini mahaba na asiwahi kuota ndoto yote ya majini mahaba, ila akaendelea kupata yale madhara ambayo yanatokana na jini mahaba. So badala ya kuwaza jinsi ya kushinda ndoto ya majini mahaba, jinsi gani ya kumshinda jini mahaba ndio swali linavyotakiwa liulizwe. Jinsi gani unaweza ukamshinda jini mahaba ambaye anakujia kwenye ndoto, au anaweza asikujie kwenye ndoto akakujia live. Wengine hata walali, anakuja jini mahaba live, mtu yuko macho anahangaika, lakini ndio hivyo. So kitu cha kwanza unatakiwa ujue jinsi gani jini mahaba anaweza akamuingia mtu, sawa? Hii kwa sababu hata tukimvunja yule jini mahaba tukamharibu, kama zile njia bado ile milango iko wazi, atarudi tena na utahisi kama maombi hayajafanya kazi. Kwa hiyo jinsi jini mahaba anaingia kwa njia gani? Kwanza kuna picha za ngono, picha za uchi au video na vitu kama hivyo, pornography. Yes, vinasababisha watu wapate jini mahaba kwa sababu zile picha wale watu wana mikataba yao na kuzimu kwa ajili ya kueneza mapepo, watu wateseke. Shetani hana jipya zaidi ya hilo. Lakini kitu cha pili ni nyimbo za dunia ambazo zenyewe zina picha zile zile. Huku tu ni vitendo, huku ni nyimbo, lakini ni wale wale, kampuni moja. So unapokuwa unapenda kuangalia nyimbo zile za uchi uchi nini nini, unavutia jini mahaba kwako. Lakini kitu cha tatu ni kwamba kuna watu ambao ni watu kabisa binadamu, wao wanakuja kwako kama vile wanakupenda, anataka alale na wewe na vitu kama hivyo, sijui akoe, anakudanganya vile, lakini lengo lake ni kupandikiza jini mahaba. You see? Na ndio maana ni hatari sana maisha ya kulala pale pale pale. Sio watu wote ni watu kama unavyodhania, wengine ni maagent wametumwa kwa ajili ya kueneza jini mahaba. Kwa hiyo anaeneza kwa njia hiyo. You see? Yes. Lakini ukizishinda njia hizo sasa, hapo unakuwa umefunga mlango wa jini mahaba kuweza kufanyaje, kukuingilia. You see? Lakini kama tayari yupo, hizo njia bado utahisi, bado utaona anaendelea, kwa sababu hizo ni njia za kuzuia, sio njia za kufanyaje, sio njia za kumtoa ambaye tayari anafunuliwa kwenye ndoto. So njia ya kumtoa ni maombezi. Okay? Yes, ni maombezi simple. Lakini pia kadiri unavyozidi kujifunza neno linaingia kwako, linakupa nguvu ambayo sio tu kwamba lazima uombewe, unaweza hata ukajiombea mwenyewe na jini mahaba akafanyaje, akakimbia. Lakini maombezi. So ukiombewa kwamba jini mahaba toka, anatoka katika jina la Yesu Kristo. Kama una shida hiyo, na kusi utafute msaada wa Mungu na utapona. Nimeombea watu kadhaa na wamepona, wewe pia utapona na utafunguliwa katika jina la Yesu. Naamini kwamba video hii imekusaidia.